Fedha za Chadema Digital zinaingia kwenye akaunti ya Mbowe Kenya. Uongo tena wa aibu, kwa sababu mwanachama hata kikeke leo ukiamua kujiunga na Chadema unatumia simu yako, sawa?
Zinaingia wapi?
Unaingia kwenye app ya Chadema Digital, unajisajili wanachama, unalipia shilingi 2500, zinakwenda benki ya CRDB, na CRDB wanakujibu, wanakupa na risiti kwenye simu yako. Hiyo akaunti ni ya chama, ni akaunti ya chama.
Akaunti ya chama sasa.
Sasa mtu anapoibuka na tuhuma kama hiyo, unashangaa huyu mtu, kumbe bahati mbaya kamati kuu tulikuwa na mtu ambaye haelewi haya mambo. Kila kamati kuu hata ya leo inayoendelea tuna ajenda ya taarifa ya fedha, na Chadema Digital ni kitu ambacho huwezi kuficha kwa sababu takwimu zake ziko mtandaoni, wanachama ni wangapi, waliolipia ada ni wangapi. Kwa hiyo unazidisha mara 2500, unajua zimeingia kiasi gani. Yaani ni kitu ambacho ni bahati mbaya anaongea uongo ambao mwisho wa siku jamii yenyewe itamthibitisha kwamba ni muongo, kwa sababu akichukua simu yake mtu yeyote hata ambaye sio Chadema anaweza akatesti tu apoteze 2000 yake na 500, ajiunge na Chadema aone kama hizo pesa zinakwenda Kenya, zinaingia akaunti ya CRDB.
Na Msigwa mwenyewe amekuwa akilalamika kwamba kila akijaribu kuwa na mazungumzo na mwenyekiti amwambie malalamiko anayoyaona ndani ya chama anakosa kukutana naye. Mwenyekiti hataki hata kuonana naye alikuwa wakati yuko ndani ya chama.
Msigwa ni muongo, na niwaombe tu ninyi mnaweza mkafanya utafiti, fuatilieni picha za vikao vya Msigwa. Alikuwa Mheshimiwa Lissu, Mheshimiwa Msigwa, Lema, Mheshimiwa Heche na Wenje. Wamekutana na mwenyekiti zaidi ya mara 5. Wamekaa vikao Arusha na picha walirusha. Wamekaa vikao Machame nyumbani kwa mwenyekiti. Wamekaa vikao Dar es Salaam. Wamekaa vikao Morogoro mwaka jana, wakijaribu kushawishiana mambo mbalimbali. Sasa Msigwa anaibuka leo anasema mwenyekiti hataki hata kumuona. Ni muongo, hata wenzake wanamshangaa kwa sababu alishiriki hivyo vikao.
Kipi kimemuondoa nadhani Chadema?
Msigwa anapenda sana madaraka. Kwa hiyo alipokosa nafasi yake ya uwenyekiti wa Nyasa, sio mbunge, kwa hiyo nafikiri hicho kikamsononesha, akapata fadhaiko.
Lakini sio kwamba ameahidiwa madaraka Chama cha Mapinduzi.
Basi ndio hiyo sasa, kwa sababu kama anapenda madaraka, na wenzetu huwa wanatusoma, watu wa upande wa pili wanatusoma kila mmoja, huyu ni nini, udhaifu wake ni nini. Wakishajua udhaifu wako wanaingia hapo hapo. Kwa hiyo uwezekano kwamba ameahidiwa madaraka ni mkubwa sana, kwa sababu anapenda.
Mwenyewe amesema hajaahidiwa nilipozungumza naye.
Ni swala la muda, kwamba hajaahidiwa ameahidiwa ni swala la muda. Tusubiri PDF litakalotoka karibuni, hiyo itathibitika kwamba aliahidiwa au hakuahidiwa. Lakini kwa sababu ni mtu anayependa madaraka, wenzake wamemsoma wakapitia hapo hapo.
Tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, tuna uchaguzi mkuu mwakani. Mmejiandaa vipi?
Ni kati ya ajenda za kamati kuu inayoendelea kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa, kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa mwakani. Tunaendelea kuzijadili, tunaendelea kujiandaa, na baadaye baada ya kikao tutatoka na maazimio kwamba ni hatua zipi ambazo tunakwenda kuchukua, kwa sababu kwa kweli kwenye ajenda hizo kuna hatua ambazo tunakwenda kuchukua kama chama. Sasa hiyo nitakuwa ninatanguliza maazimio ya kamati kuu, lakini kwa sasa secretariat, mimi ni mjumbe, ninajua mapendekezo tuliyopeleka. Kwa hiyo kamati kuu ikiaridhia itakuja hadharani na kueleza ni hatua gani tunachukua, lakini kwa hatua ya sasa tunawataka wanachama wetu waendelee kujiandaa, waendelee kutafuta wagombea wazuri kwenye ngazi za vijiji, vitongoji na mitaa kwa ajili ya kuendelea na uchaguzi. La pili, kuhusu daftari la kudumu la wapiga kura, tunawahimiza wanachama wetu waendelee kujiandikisha na washawishiane kutoka kwenda kujiandikisha, kwa sababu mwisho wa siku watu wanakuja kulalamika, oh, mimi nilikuwa namtaka mgombea wa chama changu lakini haendi kupiga kura. Malalamiko hayo hayana maana. Wajitokeze wakajiandikishe, wawe na uhakika wa kwenda kuchagua yule mtu anayemtaka.
Katika uchaguzi mkuu ujao, bila shaka utakuwa mkubwa.
Nyinyi mnajiandaa vipi? Kwa sababu ukitizama serikali ya Chama cha Mapinduzi inavyojitapa na vitu ambavyo imevifanya, nyinyi mtawapa wananchi kitu gani cha kuweza kuwachagua nyinyi?